Right, muda mzuri tena tunakutana kupitia Clouds Digital. Hii ni Chukua Iache. Mimi ni Danzo. Time ya kukusogezea ma information ambayo yapo kwa headlines right now. So kama unafahamu vizuri bwana, washikaji zangu wa Yanga jana wamemchakaza vibaya sana Kaizer Chiefs goli 4 ikiwa ni bila kabisa. Na of course mtaani imekuwa ni Yanga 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 na jezi zao zikiwa zimetoka. Kwa hiyo wana Yanga na sholini wananchi wamekuwa wakusherehekea. At the moment wakati wananchi wanashana kusherehekea, ndio kipindi ambacho msemaji wao Ali Kamwe aliamua kutangaza kujiuzulu kwenye nafasi ya usemaji wa timu hiyo ya Yanga, ambayo kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost akaandika, "A good dancer must know when to leave a stage." Mtumbuizaji mzuri anatakiwa kujua wakati gani wa kuondoka jukwani. Maneno ya hekima kabisa kutoka kwenye kinywa cha Patrick Loch. Na ni hekima hii naitumia mbele yenu wananchi na mashabiki na wanachama wa klabu yetu pendwa kuwaambia kuwa ni wakati sasa kijana wenu kuondoka jukwaani. Nimesimama miaka miwili juu ya jukwaa hili. Tumeimba, tumecheza, tumefurahi na alhamdulillah tumeshinda pamoja kila pambano lililokuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana. Tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuonyesha juu ya jukwaa. Mbele daima mbele, nyuma mwiko. Mwenyekiti wa wasemaji Ali Kamwe. So hii ni moja kati ya story ambayo ilisambaa sana kuanzia usiku wa jana mpaka leo, ikawa inasambaa sana. Na post hii hapa ya Ali Kamwe ni moja kati ya post ambazo zina comments nyingi sana. Ni post ambayo ina comments zaidi ya 16,000. Sasa moja kati ya story ambayo inasambaa sasa hivi, the breaking news ambayo imenifanya nikusogezee this time ni kwamba kupitia page ya Shaffih Dauda amepost kwamba breaking news ni kwamba rais wa Yanga Hersi na makamu wake Arafat Haji wamefanikiwa kumrejesha kazini Ali Kamwe kwenye nafasi yake ya meneja habari mawasiliano, na tayari amesign mkataba mpya wa miaka 2 ndani ya klabu hiyo. Ali Kamwe alieleza changamoto zake kwa viongozi zilizompelekea kuchukua uamuzi wa kujiuzulu mbele ya uongozi na kwa maslahi ya pande zote mbili wamekubaliana kufanyia kazi. So of course hii ni moja kati ya story nzuri sana kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, ukizingatia kwamba Ali Kamwe ni moja kati ya wasemaji ambao wamehudumia timu hiyo kipindi ambacho timu inafanya vizuri na watu wengi walikuwa wanatamani kuendelea kumuona pia. Wakati pia maswali mengi yakijiuliza, kifungo cha mheshimiwa wetu bwana msemaji Haji Manara pia kimekamilika, kwa maana kwamba anarudi tena kazini. Kwa hiyo watu walikuwa wanadhani labda pengine kujiuzulu kwa Ali Kamwe kulikuwa kunataka kumpisha Haji Manara. Taarifa ya kwamba anarudishwa tena kwenye nafasi yake pengine inaweza kuwatengenezea watu maswali ya kujiuliza kwamba Haji Manara atarudi Yanga na atakaa kwenye kitengo gani. Kazi yangu mimi itakuwa ni kukusogezea information ambazo zina make headlines. Naitwa Danzo, hii hapa ni Chukua Iache Clouds Digital.